Kwa majina naitwa Dorothy Achieng Otieno. Mimi ni Mjaluo wa kutoka Nyanza, lakini nazaliwa Mombasa. Nikaja nikaolewa huku Nairobi, ndo nikazaa watoto wangu watano. Wajua nilivyoolewa, mume wangu alikuwa hataki nifanye kazi kabisa. Mimi nilikuwa ni mtu wa nyumbani tu, lakini uzuri alikuwa akini support na pesa ya nini ya chakula. Tukatoka huko tukaja hapa Moi Education, Mila Estate. Hapo ndio ninio mume wangu alifariki. Nafikiria labda huo ugonjwa wake labda ilitokea kwa sababu nilishika mimba mapema, sijui. Hata nikienda kumzaa Pumwani, nilienda kama natembea, nilitoka Buruburu kwa miguu tu mpaka Pumwani, na sikuumwa, kwenda tu nikatiwa yale maji ya uchungu. Dakika 15 Atito akatokea.
My name's Robert Atito Otieno. Yeah, I'm a businessman. I usually deal with selling of detergents, yeah, like disinfectants, multipurpose, shampoo, and hand wash. I would say it is a family business. Yeah, my mom started it, so she used to send me to her friends to deliver the products.
Caustic ya water pia. Yeah.
My reason for being here is that I want to tell the people around the world that epilepsy, yeah, is not what they usually think.
Nilienda Youth on the Move siku ya kwanza. Actually, that day nilienda na my ex. Ama ni mbaya kusema hivyo?
Hakuna shida. Usifikirie. Sisi tunaongea hivi ndio ukuwe relax.
Sawa sawa. Okay, at that time nilienda na my ex.
So when I came to Kenya, I found out, I did a bit of a research on the existing organizations, and I learned that many organizations, they even didn't know about each other. So that's why we started National Epilepsy Coordination Committee, to bring all the stakeholders together.
What I took home was courage, by the way. That was the best. Nilipata courage ingine and self-esteem ingine. I was so proud of myself.
Before uende Youth on the Move, life yako ilikuwaje? Niambie.
You start with the physical that really attracts you to wish to be closer to Jane.
That was the worst life ya epilepsy. Stigma ilikuwa so high. Teachers hata walikuwa na hepa ama ni wanaambia ma students do the first aid. Nilikuwa naanguka kwa class so much. Ilipeleka nini za grades zangu chini, vitu kama hizo. I'm alone, just me. I used to cry like daily. Hiyo time ilikuwa so stressful. As in, I used to jerk a lot at that time. And then the head inaenda like, and then the form ilikuwa mob sana. Mob sana, sana, sana. There was a time I think I thought even of suicide.
It's weird for me, considering how I am right now.
I'm here in Kenya for Youth on the Move. I started the organization for youth with epilepsy, especially because of the fact that I lived with the condition myself for 22 years. That's why I know how important it is to learn how to live beyond it. When I came here to Kenya for my internship as a social-cultural worker, I saw that people didn't know much about it, and that motivated me to start the organization. Especially when I heard that in Kenya, close to a million people live with the condition. There are so many people with epilepsy, and they do not take the treatment. They most likely have a lot of seizures. And because of my personal experience, I know how tough it is to have a seizure. And that is just way too many people.
Hapa wameelezewa kuhusu dawa, wameelezewa kuhusu hii ugonjwa ya kifafa inasababishwa kutokana na shida ya ubongo. Sasa wazazi wao wameamini kwamba kifafa sio uchawi, kifafa sio kurogwa, sio mashetani, bali ni ile shida inatokana na itilafu ya ubongo kidogo. Ndio sababu tulikumbuka hii shule, kwa sababu Mwalimu Jeffa alituambia nyinyi ni watoto wazuri sana. Kwa hivyo ni vizuri tuwakumbuke, tuwaletee hizi vitabu. Mmefurahia? Yes. Sasa na mnapoendelea kuziangalia, tunakubaliana kwamba kifafa haiambukizani. Tunaelewana? Kwa hivyo
Training one youngster with epilepsy, we reach out to finally so many. Like in the first 2 months of this year, we already reached more than 18,000 people. We know we are going to reach out to more than 40,000 people this year.
Start from the top.
From the beginning.
Be natural, yeah.
No, I'm nervous. Good.
Okay.
Nikae nimesimama hapo bado I might go down. It's okay.
I love it. Yeah.
My name is Bernice Mwende Mugambi. Action again. I am Bernice Mwende Mugambi. I don't want to put that name. I am Bernice Mugambi. I am a student at the University of Nairobi. I am the current Miss University of Nairobi and the ambassador for National Epilepsy Coordination Committee. I am living with epilepsy and it has not hindered me from achieving my dreams. And it's through acceptance that I have been able to
This is Miss University Kenya. What we normally do is we pick all the misses from all Kenyan universities, both public and private, to compete for a single title, and the winner represents Kenya in the African event.
So maisha yetu kama Maasai ni ng'ombe, tunategemea sana ng'ombe.
Kuwa identify in the community lazima uwe na ng'ombe. Ule mtu ana ng'ombe ni kama is not even recognized. So unakuta ng'ombe na Masai zinaenda zina rhyme. Manake nakumbuka hata tukiwa wa young, ng'ombe kiangazi kikuja shule tunaweza hepa kwanza kwenda kupeleka ng'ombe malishoni. Kitambo mtu akizimia anaitiwa huyo medicine man na mbuzi kuchinjwa. Mbuzi ikichinjwa roho inatolewa na kwa sababu inasemekana ni roho ndio imeinuka ndio imesababisha huyo mtu kuzimia. Na hiyo roho ya mbuzi ikiletwa inafanya hiyo roho ifanye nini? Iteremke. I'm still studying about epilepsy, and currently I'm also giving education. I'm empowered, so I want to empower other people to know more about the condition. What I'm doing is to create the awareness so that our people may be aware of the condition and go to hospital to be given medication.
Saa zingine ninaumwa na kichwa na saa zingine ninakosa nguvu. Nikisikia hiyo epilepsy ninakaa kwa kivuli, maana hii epilepsy yangu inachukia jua na njaa. Epilepsy yangu ilianza nikiwa shuleni.
We are now going to see Thomas. Thomas is one of our patients. Thomas has a very long history of epilepsy. He's one of the patients who had epilepsy for a long time. The parents actually had taken the child to several traditional healers, and the child was not doing well despite that. But we normally visit them so that they actually see that we care for them, and more importantly, to encourage them to continue using anti-epileptic drugs, which are actually life-changing medication.
Niko mbali naye basi ilikuwa
Perhaps the history of epilepsy is one of the most difficult problems. What people thought what epilepsy is has actually brought about discrimination, and that's why today you find it to be one of the most complex problems or conditions to treat and probably manage.
Nyama kifafa ni nini kulingana na wewe?
sasa ndo
Sema tu. Chochote ambacho utasema, unajua wewe ndio unaishi na kinini na hiyo condition.
Na hiyo hali ya kifafa.
Hiyo hali ya
nikasema nimerogwa.
There is a lot of misconceptions out there. People think that you can actually contact epilepsy by touching, so it's like contagious, that it is a curse, that you did something wrong, that it is a punishment from God. All these misconceptions actually result into people with epilepsy probably isolating themselves.
Na masomo? Masomo.
Kwa nini yani? Tuseme jaenda tena.
Sasa hiyo nini conversion yake sijui kama ilikuja ni ya ukoo ama ilikuja kama imekuja kama ameanguka. Hiyo sasa siwezi kusema, manake ilipofika 1 year nilienda naye nyumbani. Kwenda naye nyumbani nikiregea nikafikiria ni malaria. Atito nikiketi naye hiyo wiki kidogo, saa hiyo alikuwa amelala, mara akaanza akatetemeka akatetemeka. Tukaita mama mwingine akasema hiyo ni malaria, ana malaria kali kwa sababu tulitoka nyumbani. Ilivyompiga safari ya tatu Disemba, nikajua hino ijapokuwa pia tunampeleka hospitali, nikasema basi hii sasa hata sijui tutafanya vipi. Tukaenda kwa kuna mtu mwingine pia ana dawa kienyeji aitwa Ogejo. Tuseme naweza sema tu ni mganga wa watoto, alikuwa kwa Kaloleni. Kitu alichoniambia sasa mdomoni mwake, ukiona mtu anketi pale na hizo dawa, si mganga lakini ameketi hapo yuauza hizo dawa kila aina miti, ameketi amekwambia hii ni ya kifafa, hii ni ya kitu fulani ya tumbo, hii ya nini, usikatae kununua, nunua uende ukajaribu. Saa nyingine Mungu azafanya maajabu akapona.
Wanakaa. Ngoja kwanza nikumbuke kila kitu. Mi ni Joseph Mathenge. My story of epilepsy started in primary school. Kulikuwa na light inashinda ikitu ikispin kwa macho na shout kwa sababu inanistua. Nikiendelea class 7 inaendelea kuwa worse, still the light, alafu tena performance inaenda down even faster. Alafu nikifika class 8 shida ikakuwa more even worse, na hapo ndo epilepsy ikaanza.
Okay, according to me, homosexuality is not just having a relationship with same gender, but having sexual intercourse with the same gender. That is homosexuality.
Every Saturday there is a meeting for the youth. It's called the Movers Meeting, where the youth with epilepsy come together to discuss the burning issues in their lives. Not only epilepsy, but also like dating, relationships, work, abortion, peer pressure. There are so many topics that they still have many questions about that they would like to discuss and guide each other in gaining the knowledge, developing an opinion and speaking up about it.
You. Okay, homosexuality, it is something that, yani, it's something that you can do, then stop it. It's something that it can be stopped. It's just like marriage. For example, when you're married to someone, you can decide that let us divorce. And after divorcing, you won't say that I'm married. You will say that I'm single. Si ni kweli? So, It's just like homosexuality. By the time that I am doing that action, by the time that I'm in a relationship with that man, then by that time I will be an homosexual. But when I stop doing it, then I think that I won't be an homosexual.
I think it is from within. You can't just wake up one day and be a gay. And in fact, here in Kenya, even though we say lesbianism and gayism is sort of not allowed, I think this is the place where it is most rampant because it is in the hiding. Most people do it, but undercover. I don't see any problem with them because it's their life. They choose to live that life and they feel comfortable with it. What's the problem?
Yeah. And maybe everyone could do it like this for the Purple Day. Because the picture that they're going to see it all over the world, eh? The biggest challenge that people with epilepsy face is that they are often called the epileptics, as if everything of them is epilepsy. But if this is me, then only this part of me, yeah, is the epilepsy. But there are so many other characteristics that I have that differentiates me from others.
96.3 Easy FM. Brian Oduor is my name, and I'm telling you tonight it's all about beauty and brains. It's all about the catwalk and the heels. It's all about the stilettos and the tight shirts. This is that show that keeps you at bay with a hot beat. And right here, I have Bernice Mugambi with me. She smiles like heaven.
Hey!
She feels like a star. And sweetheart, if I was holding your hand right now, we'd just call it the Third World War.
Hey! Hey! Women are extraordinarily beautiful in the studio today.
Yes.
In fact, today I'm doing the show for free.
All UON students, I believe we are 7 campuses. Please be at the Carnival grounds, and tickets are going for 400 shillings, 500 shillings for non-students.
Anyway, we're still going to be checking out the contestants of the Miss University Kenya Beauty Pageant right here on the Home Run. And if you don't know, now you know. On Thursday from 9 o'clock, is it?
Yeah.
We are going to be at the Carnivore, partying with this hot, young, juicy, sugarlicious, sweat me in places I've never seen before.
Oh, guys, enough. It's enough. Now tell them the entrance now be how much. You say 400 for students.
It's 400 bob for students, 500 bob for non-students. So 96.3 Easy FM, Brian Oduor, Obinna, Mr. Cupid. You got to know what it's all about.
Yesterday, when I went to sleep, the next thing I remember morning, just besides my pillow, it was wet. So I remember this, I had a seizure during the night. For me, I usually sleep facing aside. That is my posture. So that one was advantage to me. Currently, I'm at St. John's Ambulance. I'm a member there. Usually, I go there on a weekly basis. I talk to them about the issue of epilepsy. That one is the partial seizure for the generalized, as I've told you. Yeah, staring blankly, then all of a sudden falling down and starting to shake. Yeah. When I was growing up, I wanted to be a soldier, pilot, though I found out that I had this condition of epilepsy, and my parents usually told me that with this condition, I can't go into that field. I remember when I was in school, students would run away from me because of those misconceptions that if you come near a person who has this condition, you will also get the condition, and it is also witchcraft.
Na word ingine inaitwa nini? Inaitwa scientific statement of being. Yani hiyo scientific statement of being inaenda hivi: there is no life, truth, intelligence, no substance in matter. All is infinite mind in his infinite manifestation. For God is all in all. Spirit is immortal truth, matter is mortal error. Spirit is the real and eternal. Matter is the unreal and temporal. Spirit is God, and man is his image and likeness. Therefore, man is not material, he is spiritual. Yani kumaanisha hata kama una get scars everywhere, think like this, spirit yako ipate even one scar, one, not even one, not even one.
Tunajaribu kuelimisha jamii hii wapate kujua ni nini kiini ya ugonjwa hii. Wale wenzangu tunao, wale wenzangu tuko nao kama ama Naishorua, Gloria, ni watu wameenda kwa mstari, lakini sasa tumekuja kukaa pamoja, tumeelimishwa na ingawa sasa wamejikubali.
Ulichomeka ukiwa unatoshanaje?
Nikiwa mtoto mdogo, 2 years. Sister yangu alikuwa anapika ugali, alikuwa anapika lunch. Maji ilikuwa inachemka kwa moto, akakanyanga tu ile kuni kubwa ya moto, ndio maji sufuria ikaruka ikanimwagikia. Hii epilepsy yangu nikae moto kwa sababu imenikula huku kwa kifua, so ikataka hapo. Hii kitu ya kifua ikakuwa black sana.
We frequently see seizures in our training. Epilepsy is a chronic condition. Febrile seizures per se will just be something that happens and then the children will go out of it. But epilepsy now is something else. That fit is in an adult and that fit is going to recur, over and over again.
An award winner, one
Two awards. I won Activist of the Year last year for my work in creating awareness about epilepsy. And I also won the Youth Philanthropy Awards from the East Africa Award. Sorry, the flashes are affecting it was too much. Yeah. First of all, I'd like to commend the government and the various stakeholders in epilepsy for the work they've done so far. Sorry, please stop with the flashes.
All right, she's in good hands. Fred Wambugu, where are you? Come on, Fred. One of the things about epilepsy is written all over your faces now. This is what goes on when one of the people living with epilepsy has a seizure. It's not unusual.
Yaani saa zingine natembea napata tu seizure, lakini hata sijui pale imetoka. Kuavoid being hit on the head, the best thing to do ni get helmet. Kaa tu vile mimi nimevaa. Nagonga kichwa mara nyingi, yani mpaka na pale nagongwa, si, nywele haiwezi panda hapo tena, haiwezi. Nashinda tu nikigongwa hapo tu. Nagongwa, nagongwa, nagongwa. Too much blood.
Tafadhali usishangae ni nini kinaendelea. Ndio maana tuko hapa for the Epilepsy Open Day. So kwa wale wako pale kwa tent, tafadhali tusonge hapa ndani karibu. Tusonge hapa. Tusonge hapa karibu tukatike wote pamoja. We want to flex kidogo. Tumekaa chini sana. Hata to flex. Haya, nisaidie kunipatia makofi, nipe makofi twende. Nisaidie tu makofi pole pole.
A seizure is as a result of excess electrical activity within the brain. Therefore, one can actually become stiff, fall down on the ground, lose consciousness, and have some jerky movements.
I cannot put myself in your shoes until I have gone through something. Unaona? Mtu mwenye hajailala njaa, alafu unaanza kumwambia ati venye umelala njaa na ashindwe nini mbaya na yeye. So people need to understand, how does it feel? I know there are people who have the signs, there are people who know when it's coming, there are people who don't know it's coming. But how does it feel to be there?
How does that feel?
It depends what kind of seizure it is. There are people who can have the seizure, but they're going on with whatever they're doing. Yeah. And there is someone who is having the seizure, but he or she has first to relax. Yeah. In order to come back to the reality.
Can I also ask something? Because it's really, really interesting. How do you cope with the uncertainty? You know, like when you already, you can plan, you can have a diary, you have everything, and then all of a sudden your body is not yours.
That has happened to me actually a lot of times, like even coming to class, then I get a seizure, and or maybe going somewhere where I have to, it's an important meeting. So when the seizure gets me, I feel low, I feel some low esteem. Why did it happen to me? You see, I should have, right now I should have been to that meeting. So you feel kind of you've lost something in you.
Kuna watu wengine Wakikuyu wengine hao wa barabarani na matunda na mchicha na mboga kila kitu. Wakwambia ukila hii mboga sijui utaongeza damu, ukila hii mboga sijui utafanya ka fulani. Wakanionyesha tunda jingine. Hilo tunda lakini nilipanda hapa yaitwa melon sijui nini, ile ya maiba miba ile. Wahindi wanapenda lakini ni dawa ya safisha damu. Anaambia hiyo ukichukua na glasi moja ya mkojo wake aeke hiyo ndani, kisha alafu asubuhi anywe, hiyo itaisha kabisa. Nikaja nikamwambia Tito, hata akanambia hataki yeye hivyo, alikataa kata kata. Naweza sema ni maroho ya wale waliokufa ndio yanamkaba hivyo, umenielewa? Maanake mbeleni hata nilikuwa nikichukua Biblia swa, wajua nilikuwa na ile sijui niseme sijui ni akili gani. Pale mbeleni ilivyokuwa ikimfanya hivyo, nilikuwa nachukua Biblia na gandamiza nayo kichwani, ushaona kama ambaye nafukuza mapepo. Ni shetani mbaya huyu. Hata kama ni ugonjwa nini wa kifafa, kifafa haiwi hivi. Imempiga ile mbaya kabisa, kama kumnyonga, kama ataka kufa swa. Mombasa pia tukaenda naye kwa hao Waduruma, Wagiriama, wa Mijikenda. Haya, akaoshwa na maji, haya, akafungwa kikoi, akachinjiwa kuku, ikachinjwa kuku hapo, sijui akaruka damu, haikufua dafu, bado tu yaendelea.
Lazima Okay. Sasa huu ndo unaitwa mvuma, epilepsy, kuramba na kila kitu huu. Kwa hivyo huu unachukua haya majani yake unaweka, unaichoma, inakuwa sasa ni dawa, inakuwa sasa ni dawa. Mimi ndio mwenyewe Kawasaki Internationali, uzunguni niko Uganda, Nigeria, basi kutembea kote huko.
Ambao ure makanwa uchi bangine ukando madzafunga funga kaumanya vivere unampa uchiti ukumala kunwa na manwe.
Na ni wengi wanajua, wengine waliwahi kuja, wengine ambao hawajanijua, basi wakiniona ndio mimi.
Kwa nini unawasaidia watu baba? Kwa nini unawasaidia watu?
Safisha roho yangu kamare.
Nikisaidia watu ni kwamba vile mwenyewe niliponea chupuchupu, lazima nao niwasaidie.
Amen.
Kwa sababu mambo ni mengi.
Kalcha jogolo jogolo aturika ho sauti na sika kure na mazomazo.
Na anayetaka aliyesaidika lazima asaidie mwenzake.
Mirire na mashaka kumala kwenda na shende malonu uzima kumala kuzima na uzime kamare.
Ukiona wewe umeponea tundu ya sindano,
Lazima nao uangalie maslahi ya mtu. Kwa nini mimi linipata na nikapitia hapa nikaona afueni, kwa nini huyu abaki hivyo? Mavi ya ndogo nayo, ndovu nayo ni muhimu kwa sababu ya nini? Inakula miti mingi. Sasa ile hata mtoto kama amebwagika, ukimfukizia hivi, basi ile mishetani michafu michafu wajua inaenda, kwa sababu ina kila aina ya miti ile mavi ya ndovu, na ni muhimu sana kwa watu ambao hawalali, watu ambao wanashtuka shtuka, ni mashetani. Sasa ile miti ile mavi ya ndovu imebeba miti mingi sana. Sasa kikauka, ukichukua, ukichoma, ukijifukiza, huwa ule moshi wake si mzuri kwa wale mashetani, hawapendezwi. Umenielewa?
Most of the communities in Kilifi define illnesses from a spiritual realm, or from a spiritual aspect rather. My personal view, and people who go for other therapies, is so long as they don't have seizures and whatever therapy they are using is okay with them, that's fine with me. I have had a conversation with witch doctors. Their way of treatment, as a doctor, I don't understand, because they treat epilepsy as a spiritual disease. You have been bewitched, it's a curse, and I'm cleansing you. As a doctor, it's a brain condition. So I'm looking at it from that angle. What's wrong with your brain? What is happening? What test do I perform? So for sure, I've never ever understood how they do it.
Sasa are you ready?
I'm ready.
Unaona this black stuff. Alafu hii unavunja this one, alafu you take the powder. Take the powder. Alafu una swallow this one. Ambalolera kuno we. Nana, swallow. You are protecting. Mtu atakunyoshea kitu kibaya, hapo ni wewe mwenyewe mkono wako utakataa. Unatafuna.
Kama hii mate inamsumbua sana. Lakini wa age kama hiyo ni kusilea tu. Okay. Uta mundu mwiri. Nĩwona kũruta wĩra mũndũ nĩ anebebaga nĩ ũndũ wa mavĩndĩ make nĩ maragĩa na hinya.
Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Wangui wa Gacoki, ndĩ wa Peter Gacoki. Gacoki nĩ mũthuri wakwa. Twamenyanire na ithe wa Martin, tukimenyanĩra gũkũ ũrĩmi-inĩ. Nĩ mũrĩmi wa mboco, na niĩ ndĩ gwitũ ndakĩrĩmaga mboco. Tukimenyanĩra kũu wĩra-inĩ rĩu, tukiendana nginya tũgĩikarania. Martin ndamũciarĩire thibitarĩ Tumutumu, ngĩthĩnjwo na Tugiuka o wega guku mucii, Martin ndari na thina tiga tumirimu ringi turia tuthumburaga twana kahoma ugu niathondekagwa na akabora. No akinya miaka 5 202 mweri-ini wa kathatu, Martin niarwarire utuku, ngiona ndareigua, ndamwita ndararia, ngiona yani gutiri undu arabota. Ngimutwara akiandimitwo Kerugoya General Hospital, tugikoma nake wiki imwe, akithondekwa na akibora. Twanina kindu ta mweri umwe akiambiriria kugwaga, ngimucokia thibitari ringi. Riu nio twerirwe vindi arwarite malaria meciria make ni mabutirwe akigia na brain damage. Martin ni akiri kana kega ona ambiriria kuthi ni aceraga guku ona akathi gwĩ twana turia tungi makathaka, ona nindamutumaga nginya nduka, niathiaga akagira iria vandu twagiraga, agekirirwa akathi na kamucuba empty ge kamubukoni, agoka na iria ri kamucubani, tundu ta tuu riu. Yani ari kana kega, niaragia o wega, ni agetwara kiogoro, agakoma o wega aro wiki, agokira, tundu ta tuu ona kuria niariaga o wega. Ndariboti ngiandikirwa ndawa ngimugurira, ngiona condition iyo itirathira. Ngicoka kwĩ ndagitari ringi na ngona ndararirikana kaundu, ngiriboti ngirwa ni effect ya ndawa.
So
Well, usually I don't have a car, but I bought a motorcycle.
security.
I have a motorcycle, so I travel that alone. I feel like I want to make a film about something that's really important to me, and since my father has epilepsy, I feel that it's very close. Even if you have the condition, this is not the end of the world. Maybe epilepsy would come for 5 minutes in your day, but that should not make you feel like you cannot do anything. So with her,
Mtu ako na epilepsy, you can't just know. Huwezi jua 'cause everybody anatembea his own life. Hata kwa barabara unapatana na mtu, but epilepsy has no ati brand ama kitu utaangalia hivi useme, "Eh, huyu ako na epilepsy." Haina any mark kabisa kabisa. Even me, for me, nimepatana wengi, but they don't believe that I have epilepsy. Kwa na hii condition ya kuna vitu mi huogopa. Crossing the road and traveling. Sasa kama naenda kucross kwa road kama highway sasa, I'm like, should I do it or should I not? I'm like, wacha tu niache kuvuka. I just go back wherever I'm coming from. Juu naogopa sana. Kwa barabara ikinishika, nitafanya ni, and that's a highway. Hata barabara ya kawaida, you never know what will happen. 'Cause hakuna mtu atajua huyu ataanguka. Utaanguka from nowhere and no one will come and put the brakes there. Kuna wale wanasikia hiyo nini, seizure ikikam na kuna wale hawasikii. But even ikueaje bado it's a seizure.
Sijai accept mtu akiniambia ugonjwa yako. I always say that is not mine. It's just there, si yangu. I don't believe in that. I always detest it. So kama naweza sema, nisiseme my condition, niseme this condition I have. Watu wanaishi na epilepsy, nimemeet na a lot. I have friends, kuna wale hawajaji accept, they don't even know what's going on in their life. Wanasema, ah, why should I take this? Mbona nikunywe hizi dawa na sitaipona? Ni za nini? Yeah, niko na rafiki mwenye alikuwa na the same problem, but hers was serious. Ilikuwa serious kwa sababu yeye alikuwa na feel hiyo voices, but at the same na hiyo kuvutwa, but at the same time alikuwa ni kama anaongea yeye mwenyewe. Alipelekwa kwa nini, kwa mganga, kwa mchawi actually, si mganga, mchawi. Akamwambia kwao kumerogwa, hamam, kuna vitu kwao, so she had to take kama si, the dog, umbwa, mkojo wa umbwa aruke kama mara 7 ndio sasa awasikia amepona. At the same time aliambia kuna time walimwambia akule her grandmother's liver atapona. Ule unasema naweza do anything ndio hii kitu niondokee.
My experience and my touch, if you like, people with epilepsy is how they explained to me. When I was listening to them, their story, when they were telling me their story, like, this is what I experienced. I don't know where it is going to happen, how it is going to happen. It's so scary. And I could try to fit myself into their shoes. They were asking for help from me.
Huyu Toms akiwa mzima, mimi na furaha sana. Akikuwa mgonjwa huyu, mimi nami ni mgonjwa.
Na unafanya kazi gani?
Kazi yangu ni ile ya mboga. Nauza mchicha pale.
Unaionaje kazi yako?
Haina maana. Lakini siku itakuja. Mimi najipa moyo hivyo. Sitachoka mwanangu. Kweli. Hata hiyo tembe ikauzwa ghali na nini, nitakupatia kidogo kidogo, lakini mwanangu ale tembe. Hata huyu nenda kwake wale na 500 ni hivyo. Nikisema mwanangu mtengeneze. Na mimi hivi hospitali sita ipita hata kidogo, mimi takuwa kuja kwenda hapa. Hata hivi juzi ndio makinibadilishie, na makimbadilishia zile tembe, makimbadilishia, makisema haya bei imekuwa, nikiamba ni sawa. Hata kwa kidogo mimi takuja nije chukue tembe za mtoto wangu. Lakini fende vile pole pole, kwa huko ni lako, sikutaki kukurudi tena. Nafata hapa na najua watoto wangu ni mzima wa hapa. Ndio nikamwambia hivyo.
Na kwa mganga je?
Sitakwenda. Sitakwenda. Nimekuona tayari.
Intimacy suggests a strong personal relationship, a special emotional closeness.
It's very important that it's the youth with epilepsy themselves taking ownership to improve their lives. It's not others going to rescue their lives, but it's they themselves taking ownership of shaping their lives the way they want it.
If you say like, hey, I have epilepsy and this is how it feels to me,
They will believe you more than somebody like a doctor. A doctor doesn't know how it feels, eh? What we just mentioned before. So your story is much more interesting than the story of somebody who can't tell about the feeling of a seizure. Not only the physical feeling, but also the emotional feeling. What does it do to you when you get to hear that you have epilepsy? Is it a shock? Or is it just something normal like hearing that you have malaria? All those kind of things you can share. That's your strength. The moment that you open up and you share it with others, you utilize it. That is the difference between accepting and utilizing it.
Na nikifikiria about job, yani vile sasa get job better than this. Nilimada level 1 ya kupika, yani kubake. Lakini nikaambiwa itabidi ni stop. Sababu si unajua obviously kubake nini hapo kuna nini moto, moto. Lakini mi nimeshinda nikijua cure yangu nini. Nimejua cure yangu ni Mungu. Mungu ndo cure yangu. Na actually hii epilepsy exist. Ina exist tu yani kwa nini, kwa matter, yani hii.
Ni mimi tu niko nayo, watu wa hii boma hawajui.
Eh?
Hawajui.
Hawajui uko na epilepsy. Wanajua ni nini?
Na wanasema wao tu wanasema eti ninaanguka. Hii kitu inaitwa epilepsy huwa iko na dawa kwa hospitali, maana ninajiona niko tu sawa na watu wengine, na hiyo ugonjwa si mimi nimejiletea mwenyewe. Najua siku moja nitapona, so nitapona.
For causes, there are two types. There's the idiopathic and symptomatic. Idiopathic is whereby the root cause is not known. For symptomatic, the root cause is known. Magnetic resonance imaging. Yeah. Then it's been found that there's a tumor or a brain damage. Now that one, we classify it as an symptomatic cause. Idiopathic, the root cause is not known. I usually take this medication. Yeah, those drugs, they are called phenobarbital, but they are very...
Ilikuja pia time sasa ikimfanya hivyo, ilikuwa nikimpaka tapa kama mafuta ya nguruwe. Nilikuwa kwa na mafuta ya nguruwe hapa. Na mpaka na mpaka, hiyo ndio ilifanya pia ndio akaenda huruma. Mafuta ya nguruwe haya. Nilikuwa nampaka kweli. Namwekea paka mdomoni. Namtilia paka mdomoni, kwenye pua, uso, nini.
Kwa nini ukimtilia mafuta ya nguruwe? Mafuta ya nguruwe inakuanga
Sasa wajue mafuta ya nguruwe si ndio yafukuza nini? Mimi ninakwambia nilikuwa sijui kama ni ninio, ni itilafu kwenye ubongo. Mimi nilijua ni yale mapepo machafu ndio yanakuja kumkaba. Umenielewa sasa? Lakini hospitali alipimwa kila kitu, akaonekana yuko sawa. Kudungwa sindano alidungwa hapa kwenye nini mgongo mara mbili, kutolewa maji ikapimwa hiyo iko sawa. Kwenye kichwa pia aliangaliwa pia iko sawa. Sasa sijui ilikuwa kwa tofauti, ilikuwa kwa nini?
Mashetani si kitu ambacho unaweza ukiona na macho. Ukiona waambiwa wamepagaiwa na majini, si kwamba ni wote wamepagaiwa, ni damu ya mtu. Kifafa ni mtu akija na huo ugonjwa ananusa na kuweka kwa macho, Hii inasaidia kwa watu wa epilepsy. So utamsikia anapata pumzi, asikia sasa akifanya amesafisha ile bronchiolitis yake. Hii imekuwa already processed. Akichemsha hii na mchanganyiko wa majani, anakunywa, anasikia kifua kiko fresh na anakojoa vizuri fresh kabisa. Hiyo hii is very important. Kazi, kupendwa na kila mtu. Hii kaidhima, kaidhima kanipendwe na kila mtu. Ukiwa na upset ya tumbo inanguruma na imevimba, hii inaitwa msafisha. Uchawi kazi yake ni kuroga, na mganga kazi yake ni kutegua. Tofauti kubwa iko kwa sababu kuna yule wa kutegua na yule wa kuunda na kuharibu. Mganga hawezi kuchukua kitu cha kuharibu. Akichukua cha kuharibu, uganga wake umeisha. Mungu Mungu name na kila chuo kina mtumewe.
Mungu name na kila chuo kina mtumewe.
Tumewe namba Mungu Mungu name kila chuo kina mtumewe.
Mungu name kila chuo kina mtumewe.
Tumewe namba kila chuo
Aye, kila chuo kina mtumewe.
tumewe na kila chuo.
Aye, kila chuo kina mtumewe.
Tena na tohola kitswe na tohola magulwe shula moyo rirwe na mkungu ndeye
Natola kitwe, natola magulwe, namba yumba yosiwe, na mkongo ndeye, na mkongo ndeye.
na shula moyo rirwe terentereni za Mulungu. Shanazishe kishaluka live kumaloputswa ni peho na zipepero na masalamini ajende kamari vilya kitswa nikirere kale mvure kumalokelesi na ikelesi kiria matso kale nyenyezi kumala kuwala na gale tairi ameni salama salameni majo gadare hakumala kurichirana garichire kwamba sisi hata tunaona maajabu. Saumila alimtuma yake Mungu alileta itibu huo ugonjwa. Ilileta tangu kama
Good morning. Okay. Now, I have not had the privilege of meeting many of the dignitaries who are here. And so I will just say briefly, welcome to all the distinguished guests, particularly those from the Ministry of Health and those from WHO, those representing the various organizations in epilepsy, and all the rest of you who have come early in the morning to witness this important occasion. My name is Dr. Mianji. I am the chair of the organization which is called KAWE. The problem is when you are the second speaker, you have nothing much to say. So I'll just fill in my little time that I've been given by Dr. Kifasho. Epilepsy, the biggest issue really is the social issues. It's not just a medical problem. And the biggest challenge in reducing the treatment gap that Dr. Kioi was referring to is to tackle the social issues first. More than 90% of the people are from the grassroots.
These are the people who need to be empowered so that they give better care to the people with epilepsy. You have to remove these wrong beliefs about epilepsy so that people don't fear epilepsy and they come forward for treatment. That's how you're going to reduce the treatment gap. Without targeting that, doesn't matter how many new drugs that you produce and bring in the market, doesn't matter how many neurologists you train. The cost of treatment is not much because we can use still the very simple basic drugs which are quite cheap. We don't need those big, big guns anymore. You don't have to come to Kenyatta Hospital or to the big hospitals or the big neurologists. The knowledge to treat patients at the grassroots level.
Hii shida.
It's a dream come true that we have managed today to launch these epilepsy guidelines, and I hope they will be properly utilized once the ministry takes over and they are distributed to the right people. And because we have worked very hard on these books, and we still need donors to help us to produce these books.
Kwa hivyo ni vizuri tuzingatie hayo, na la muhimu pia, kifafa haiambukizani kamwe. Kifafa haifanyi nini? Haiambukizwani. Ni shida ambayo iko kwa ubongo. Kifafa sio uchawi, mashetani ama laana, ni ugonjwa kama magonjwa mengine, na wale ambao hawana kifafa waweze kuwakubali wale wenzao wakijua ni ugonjwa kama ule mwingine, na kifafa ina tiba. Tiba yake ni zile tembe ambazo zinamsaidia mtu asiweze kuanguka anguka kila wakati, na akitumia
Which university do you represent?
Kenya Methodist University.
Oh, nice.
Riu andu rimwe ni ukuigua ni marakunina vinya, makona taka batena hope be mwana ta uyu, ringi taka anyuaga ndawa na ndakagira, riu tuundu ta tuu ri. Ii amatindaga magita mbeca ciao na murimu ta ucio utiboraga ugu riu.
Mm.
Nani ngakiigua ndawa ya magego ndigwiciria no ikorwe i poisonous.
Tambe silipa sisi akwa injikire Martin nigetha. Ndawa icio nĩ ikoragwo ciĩna goro mũno na nĩ itũbinyagĩrĩria tondũ kaingĩ ona ndibotaga kũgũra cia mweri mũgima, thiaga ngagũra tũnuthu kũringana na mbeca iria ndĩ nacio. Ũguo rĩu. Ndĩrĩ ndaga gwĩka ũguo tondũ nĩ twĩragwo kũrĩa kiriniki mũndũ ndagatĩrĩrie, tondũ wona watĩrĩria rĩu hali ĩgũkorwo ĩ njũru gũkĩra ũrĩa wonaga.
Ndugu zangu sikizeni, machache niwaeleze, machungu nayopitia, sababu nina kifafa, nashushwa hadhi na waja, eti mimi ni fedheha. Walimwengu zindukeni, kifafa kinatibiwa. Kunitenga siyo haki, sababu nina kifafa. Elimu naihitaji, ajira naweza fanya, ndoa naweza imudu, kwani mimi kama wewe. Walimwengu zindukeni, kifafa kinatibiwa. Ulimwengu elimika, sidhulumu waathirika. Kifafa hakibagui, wakati na hata hadhi. Zingatia lishe bora, pumziko, matibabu. Walimwengu zindukeni, kifafa kinatibiwa.
Venye niliingia YOTM, funny enough, I found people like me. Wengine you find someone alikuwa anakula kucha, mwingine anachora vitu haziko kwa kitabu, mwingine anasoma hakuna kitu haiko kwa ceiling. And another thing, okay, I'm not saying I'm hard-headed, but hiyo class tulikuwa hakuna mtu alikuwa soft. Tulikuwa vichwa ngumu sana. And at the same time, Ani alisema we were the best performing class. Alafu tunasikizana sana. We used to make fun of each other a lot. Kama mwenye ako na epilepsy, aoni mwingine ako nayo, amchukui different. Kila mtu hapo kwa hiyo organization alikuwa so helpful to us.
Where do you get your strength from?
Okay, yangu ya kwanza, I can say it's from my family first.
My dad, my mom, my brother, my aunt, my grandmother, they were like, haoni kama ni kitu funny. Yani they even wananionyesha, hakuna kitu mbaya kama hiyo. Mi hupenda natural things. I love animals. I love landscapes. And then I love the sky. Sometimes ninatoka nje, especially when they are blue and some white, white maybe. Okay, kuna clouds hujichora ka kitu. Ile unaona hey, na hii kitu na hii cloud inakaa kama something. A cat, love, hivyo kitu ka hiyo. Nikipata seizure, tena naamka naona hizo clouds and I'm like saa ingine, oh wow. As in, si feel very odd. Naona hizo clouds, I'm like, oh, I'm in the same place where I like to be. So naangalia, naangalia, and at least naona, oh, okay. So the clouds are with me again. Usinione ati mi niko na condition. Uangalie mimi who I am. I'm a human being. I can do what you can because it's just a condition. It's just a condition. Muenda swimming, muenda gigs, muenda rave. Hakuna pahali siendagi, mutumwa pahali. Yeah.
So ladies, gentlemen, distinguished guests, and judges, we welcome you to the 2013 Miss University Pageant, Kenya's premier event for all universities.
A round of applause, ladies and gentlemen, contestant number 2.
And I'll be begging you, baby, begging not to leave. She can't love you like me.
Do I hear 9,000, 9,000, 10,000, 11, I hear 11,500, 12,000. Going once, going twice, gentlemen.
She hopes to take her modeling career to a whole new level. Gladys of Catholic University.
From Masinde Muliro University of Science and Technology. She is
Bernice Mugambi of the University of Nairobi. Her God-given purpose on this earth by focusing on being a better person every day. She believes that by keeping a positive mind in all her time. Ladies and gentlemen, contestant number 24, Bernice Mugambi of the University of Nairobi.
Ni kiriniki iyo kumimenya rita ria mbere twerirwe ni mundu wari aturaga e ndagitari kuu tondu guka dispensary. Riria amenyire uvoro wa mwana uyu agicemania nake ndimukuite kuu Kiruguya tuna my sister. Niria atwiraga kuu guku Kiruguya Kathinduru kuu ndagitari ciukaga o mwico wa mweri na ithondekaga murimu uyu wa kugwa. Kuu riu nitucemanagia andu aingi, nitucemanagia athuri, anake, atumia, airitu, na nitwaranagiria na nio na rimwe ningoragwa ndiite ndi thi muno na twaraniria ngigua ngoro yakwa niyagia na kabinya minya. Ve muthuri ungi ukaga na niatwiraga uvoro wa mwanake wake, agatwira okaga ni undu wa mwanake wake na mutumia ungi.
Riu tukaraniria uguo mundu akona riu ona towe wiki riu, tondu ona ningona mundu ungi muthukanu gukira mwana uyu. Riu vindi iyo ngigua moyo wakwa wambatambatira tondu nindona ona kuna mundu ungi muru ona gukira mwana uriku, mwana uyu. Riu ngona mundu ungi, riu ngacoka ngona riu mwana uyu ona ni afadhali. Niĩ nindimwendete muno muno na ndiri ndeciria kana ngigua ngoro yakwa ikimumena ona vanini ati ni undu wa uguo atari. Njigua ndimwendete na wendo wakwa wothe piu. Yani ona bena ciana ingi njega, ciana nomo ona ndicionaga, nyonaga mwana uyu na ngigua ndimwendete muno tondu ona kungikora guteni irio niĩ no njage kuria nake nyone ni aria.
Oh yes. Oh yes. Yes. Now, to the winner in the year 2013.
Watu wa USIU. USIU mko wapi?
Are you ready for the winner? Can I give you a clue?
Hebu patiana clue.
All the way from University of Comrade Power, Eunice Kamau. Comrade Power! Comrade Power! Comrade Ra! Aya, do not fall. Wapi makofi?
Every one of them. I mentioned that the winner was to receive 50,000 shillings.
Wapi makofi? KUA! KUA! Kwea! Kwea! DJ tupatie Rick Ross, all I do is win, win, win.
Nixon Corinne wants to
It's the pressure, the stage. Okay, because I also do some stage work, like I MC and I sing in a band. It takes time. It takes some time, guys. So what do you think guys can learn from her?
From Cecilia.
Yeah.
Don't lay back, because
Panda hapa juu. Hizi viatu ni pesa ngapi by the way?
Hello, I'm Bernice Mogambi. I'm 22 years old and I'm living with epilepsy. It's just a condition. It does not define who you are.
Seems you also shop in this place, right?
Yep.
So for how long?
I'm the one who asks the questions.
No, I come once.
When I found out it was epilepsy, it was a relief. At least we know what the problem is. At the same time, I was like, then why me? I'll say it was a very, very tough time. It's your final year in high school. You really want to perform well. But here, something has just erupted out of nowhere.
Okay.
Because of the self-pity, all that made me very suicidal. Actually, in high school, that was one thing that was constantly in my mind. I really wanted to die. I felt I don't deserve to be alive, to be a bother to everyone. But my friends would try and show me that I'm not a bother. They actually want to take care of me. And I thank God I had people who stood by me. Coming to terms with the fact that I have epilepsy was a great step. It's not easy. You cannot force anyone to accept that they have epilepsy. It's a process. But once you accept, trust me, your life takes a turn. You stop seeing yourself like a victim. You only see yourself like a very victorious person. I don't think I would be this positive about life if actually I did not have all these encounter with epilepsy. I appreciate life more. When you feel healthy, you actually appreciate the gift of good health. Someone else suffers from a worse condition. They may not even be able to move around or do whatever I am able to do, so long as epilepsy has been controlled. The need for more research into the limelight. People need to do more research because I believe someday there will be a cure and people don't have to keep suffering. But for now, let's control it. Yeah. Whenever I'm modeling, it has to be for a purpose. And mine is to spread the message about epilepsy.
When I joined Youth on the Move, we have been told about entrepreneurship, how you can start a business, sustain your business, yeah, and how you can attract more customers. That thing also helped me a lot. The customers have increased, and also I'm capturing these big organizations like hotels, schools, yeah, and I'm still going on. Okay. I'm happy. I'm now fending for myself, sustaining myself, yeah, and I would say all this I give my tribute to the Lord who gave me great parents who were able to nurture me from my childhood up to now. Yeah. You know, when you're positive, yeah, and we are living with the people around the society, always being happy. Now that one also leads to that process of overcoming the condition. So these are petitions. They'll be going round. They told us to at least get a million signatures. So treatment to be implemented in all the government hospital. Usually when I talk To the people about this condition and my personal experience, I usually feel relieved and also happy that now the community, the society is accepting this condition. And I know as time changes, things will be positive. My dad died in 1996. He used to give me encouragement about life, telling me that these challenges I'm facing, they are part of life. Just keep on learning more. Anybody who feels that we can arrange and go to other places to give talk. Maybe you have a group somewhere within our society. You can meet me outside. So thank you a lot. I believe this condition is not the end of it. People with this condition can bring a big difference to their society.